Wanawake wengi wanakabiliwa na maambukizi bila kujua chanzo. Je, pH yako iko sawa? Umuhimu wa pH kwa wanawake ni mkubwa sana kwa afya zao. pH ni kipimo cha kiasi cha asidi au alkali katika mazingira fulani. Kwa wanawake, pH sahihi katika sehemu zao za siri ni muhimu kwa kudumisha afya na kuzuia maambukizi. Umuhimu wa pH sahihi. Moja, kuzuia maambukizi. pH sahihi husaidia kuweka mazingira ambayo yanaweza kuzuia ukuaji wa bakteria na fangasi hatari. Mbili, kudumisha afya ya uke. pH sahihi inasaidia kulinda utando wa uke na kuzuia kuwashwa na maambukizi. Tatu, afya ya uzazi. pH sahihi ni muhimu kwa afya ya uzazi na inaweza kuathiri uwezo wa kushika mimba. Vitu vinavyosababisha pH isiyo sahihi ni kama: moja, usafi usio sahihi. Kutumia sabuni kali au kusafisha sehemu za siri mara nyingi kunaweza kuvuruga pH. Mbili, maambukizi. Maambukizi ya bakteria au fangasi yanaweza kubadilisha pH. Tatu, dawa. Dawa kama vile antibiotiki zinaweza kuathiri pH. Nne, mabadiliko ya homoni. Mabadiliko ya homoni wakati wa hedhi, ujauzito au menopausi yanaweza kubadilisha pH. Tano, moshi wa sigara. Uvutaji wa sigara unaweza kuathiri pH. Sita, lishe. Lishe duni inaweza kuchangia pH isiyo sahihi. Jinsi ya kudumisha pH sahihi, ni muhimu kufuata haya. Moja, usafi. Tumia sabuni isiyo na harufu na isiyo na kemikali kali kusafisha sehemu za siri. Mbili, epuka kusafisha ndani ya uke, douching. Tatu, vaa nguo za ndani za pamba ili kuruhusu hewa kupita na kuzuia unyevunyevu. Nne, lishe. Kula chakula chenye afya na usawa. Punguza sukari na vyakula vilivyo processed. Tano, maji. Kunywa maji ya kutosha. Sita, epuka kuvuta sigara. Acha kuvuta sigara. Saba, tiba. Ikiwa una dalili za maambukizi, wasiliana na daktari kwa matibabu. Nane, probiotics. Unaweza kuzingatia kutumia probiotics kusaidia kudumisha uwiano wa bakteria wenye afya. Tisa, mawasiliano na daktari. Ikiwa una wasiwasi kuhusu pH yako, wasiliana na daktari kwa ushauri na uchunguzi. Kumbuka kwamba kila mwanamke ni tofauti na kile kinachofaa kwa mtu mmoja kinaweza kuwa haifai kwa mwingine. Ni muhimu kuzungumza na mtaalamu wa afya ikiwa una maswali au wasiwasi kuhusu afya yako ya uke. Kudumisha pH sahihi husaidia kuepuka maambukizi kama bacteria vaginosis, BV na fangasi, hivyo kuimarisha afya ya uke na uzazi. Kama umeipenda video hii na kujifunza ndani yake, share kwa wengine wapate kujifunza kama wewe. Ni mimi ninayejali afya yako, Abdul-latif. Kwa ushauri zaidi unaweza kuwasiliana nami kwa kupitia namba zangu hapo chini. Shukran.